Wananchi wa Kikuyu, leo hii tumewaletea ujumbe mahususi ili uweze kusikia ujumbe na kuufanyia kazi huu ujumbe. Twendeni tukajiandikishe katika daftari la mpiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa kama tulivyoahidi tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024, tukachague kiongozi bora, sio bora kiongozi. Ndugu zangu, nazidi kusisitiza, hii ni haki yetu ya msingi katika mtaa wetu. Unapokuwa kwenye mtaa wako lazima uwe na kiongozi bora, sio bora kiongozi. Tunasisitiza tarehe 11 mpaka tarehe 20 ndio siku muhimu ya wewe kujiandikisha katika daftari la mpiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wewe mpigaji, wewe mtu unayetakiwa kwenda kujiandikisha, unatakiwa kuwa na vigezo muhimu. Kigezo cha kwanza, uwe raia wa Tanzania. Kigezo cha pili, unatakiwa uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Kigezo cha tatu, usiwe mlemavu wa akili. Uwe mkazi wa mtaa huo husika ambao unatakiwa kujiandikisha. Ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, tujitokeze wote, twendeni tukapige kura kuchagua kiongozi bora, sio bora kiongozi. Unatakiwa umtambue kiongozi mwenye vigezo vyake ili uweze kumchagua kiongozi akupe maendeleo katika mtaa wako. Kigezo cha kwanza, anatakiwa awe raia wa Tanzania. Narudia tena, kiongozi wako anatakiwa awe raia wa Tanzania. Jambo la pili, awe na umri kuanzia miaka 21 na kuendelea. Jambo la tatu, asiwe mlemavu wa akili, awe anajua kusoma na kuandika, atakuwa katimiza vigezo vya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wa serikali za mitaa anatakiwa kuwa na wajumbe wake watano. Narudia tena, wananchi wa Kikuyu, wajumbe wawili ni kundi la wanawake na wajumbe watatu ni mchanganyiko. Wanaweza kawa wanaume wawili mwanamke mmoja, au mwanamke mmoja wanaume wawili. Ndugu zangu, naomba mjitahidi kuzingatia haki yako ya msingi. Kundi la ruhusa sasa ya kunenula mang'oma jama.
Tumemaliza ujumbe wetu tumetoa, kulindila ruhusa sasa ya kunengula mang'oma.
Ndugu zangu wa Kikuyu, ujumbe huu ni ujumbe wenu, msikilize wito wetu. Kujiandikisha ni haki yako wewe raia wa Tanzania. Usisahau tarehe iliyoanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Isipite, twende tukafanye kazi moja tu ya kuhakikisha kuchagua kiongozi bora aweze kukuongoza na kukuletea maendeleo. Ulimi la ruhusa sasa ya kuneng'ula mang'oma jama.
Tumemaliza ujumbe wetu tumetoa, kulindila ruhusa sasa ya kunengula mang'oma.
Sasa sikiliza wana Dodoma One Theater.
Kwa Mtaa Uchaguzi Festival. Leo tuko katika kata Kikuyu. Asante.
Wananchi wa Kikuyu tunaendelea. Wananchi wa Kikuyu, tangi linaendelea, msiondoke.
Wito wa mama, huu ni wito wa mama, huu ni wito wa mama ulioenea Tanzania nzima. Mama alisema, mama akasema, mama akanena.
Mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kipindi cha uchaguzi ni fursa tunayopewa wananchi kupiga kura za kupata viongozi watakaotuwakilisha katika nafasi mbalimbali za uongozi ili watusaidie kutekeleza mipango ya maendeleo ya taifa letu. Viongozi wanaochaguliwa wanapaswa kuwa kielelezo cha kuhimiza na kusimamia maendeleo katika maeneo yao. Hivyo nitoe rai au wito kwa Watanzania wote, kila mwenye sifa ya kupiga kura asibaki nyumbani, twende tukachague viongozi wetu. Hakuna mtu anayekuchagulia kiongozi usipomchagua wewe. Aidha, niwasihi au niseme uchaguzi ni sehemu ya utamaduni wetu wa kisiasa. Katika utamaduni wetu wa kisiasa, uchaguzi ni sehemu ya utamaduni wetu wa kisiasa. Kwa hiyo tuendelee kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi ili tutunze utamaduni wetu wa amani na utulivu nchini hata tunapopita kwenye mambo ya kuchaguana katika nafasi mbalimbali.
Si tumesikia wito wa mama, tumesikia wito wa mama. Wakazi wa Kikuyu, tumesikia wito wa mama. Wito ulienea Tanzania nzima, wito ulienea Tanzania nzima na kufikia makundi mbalimbali, likiwemo kundi la wafanyakazi, likiwemo kundi la wafanyabiashara, likiwemo kundi la bodaboda, likiwepo kundi la mama ntilie, likiwepo kundi la machinga, bila kuwasahau wakulima.
Aisee, hivi hawa vijana wanaokuja kukaa pale kwenye pagaro wangu wanavuta bangi, nia yao wanataka wanifunge mimi nionekane mimi ndo nawauzia bangi au ni vipi? Sasa ngoja niende shambani, nikirudi leo nipo nao tutajua.
Chibago. Da, nimetoka kwako hapa nakimbia, nimeambiwa sasa hivi umetoka nyumbani kwako. Jibu ya Ruto. Yaani nikasema naweza nikakuta nikikukosa basi nilikuwa naenda kwenye nyumba kwenye kaya nyingine. Ujumbe wangu umeupata?
Sina ujumbe wote mimi niliopata kutoka kwako.
Nilifikisha jana asubuhi nyumbani kwako kwa watoto wako.
Hakuna ujumbe uliopewa.
Aha, basi sawa. Ujumbe wangu ambao na bahati nzuri nimekukuta. Ujumbe wangu mkubwa nilikuwa nikiwaelezea wanakaya wote kwamba mjitokeze kwenda kujiandikisha katika daftari la mpiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Muende mkajiandikishe ili muweze kupatia haki yenu ya msingi. Sio umeelewa vizuri?
Sasa kumbe kujiandikisha tu. Acha niende shamba, nikianza kurudi nitapitia hata jirani kule nitajiandikisha huko huko.
Chibago, wewe ni mkazi wa Kikuyu, unataka kutoka Kikuyu uelekee Zuzu shambani kwako. Shambani kwako kule huwezi kujiandikisha. Wewe unatakiwa ujiandikishe Kikuyu, ndio sehemu yako ya makazi yako na mtaa wako. Chibago, wewe na mke wako Jinadaani mnatakiwa muende mkajiandikishe Kikuyu.
Sasa mheshimiwa, kama nipo basi vizuri, nataka nijue sasa utaratibu umekaje kaje.
Hapo sawa. Utaratibu wa kwenda kujiandikisha, kwanza, cha kwanza unatakiwa uwe raia wa Tanzania. Umenipata vizuri? Uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea, usiwe mlemavu wa akili. Umeelewa vizuri? Na uwe unatoka katika mtaa wako ule husika, Bwana Chibago.
Sasa mheshimiwa, yote sawa, nishakuelewa. Sawa, nimejiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Je, naruhusiwa kwenda kugombea hizo sifa?
Ndio unaruhusiwa kugombea. Nimesema uwe bodaboda, uwe dereva, mjasiriamali, sina, unaruhusiwa kugombea kama umetimiza vigezo.
Sasa ndo nataka nijue hivyo vigezo.
Hapo sawa. Kigezo cha kwanza, wewe mgombea unatakiwa kuwa raia wa Tanzania. Kigezo cha pili, uwe una umri wa miaka 21 na kuendelea. Cha tatu, usiwe mlemavu wa akili. Umenipata vizuri Chibago? Sawa. Na uwe unatoka katika mtaa wako huo husika, unakuwa umetimiza vigezo vya kugombea. Umenielewa vizuri?
Sasa mheshimiwa, vigezo ulivyotaja, je, kama mimi nimeenda kugombea sijui kusoma na kuandika, vipi hapo?
Kwenye kutokujua kusoma na kuandika hapo ndio kingine, kwa sababu lazima uwe unajua kusoma na kuandika, nilivyosema hapo awali, sawa, na uwe mkazi wa mtaa huo. Kwa hiyo kikubwa hapo naomba unielewe. Ila kuna jambo moja nataka nikwambie, jambo moja ambalo nataka nikwambie, tayari ukienda kugombea nafasi ile ya mwenyekiti, sawa, unatakiwa mwenyekiti awe na wajumbe watano. Mwenyekiti anatakiwa kuwa na wajumbe watano wa kamati yako, ambayo wajumbe wawili ni kundi la wanawake, lakini wajumbe watatu ni mchanganyiko. Nikisema mchanganyiko unanielewa vizuri Chibago? Yawezekana wawili wakawa wanawake, mmoja akawa mwanaume, na inawezekana wakawa wawili wanaume, mmoja mwanamke. Chibago, hapo umenielewa?
Sasa hapo mheshimiwa nishakuelewa. Sasa mheshimiwa, nakuahidi nitaenda kuwa balozi mmoja mzuri, nitaenda kuelimisha bodaboda, wazee wangu wanaokunywa kahawa pale, mama ntilie, kila mtu nitaenda kumuelimisha.
Naam Chibago, vizuri sana. Tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, wananchi wote wa Kikuyu, twendeni tukachagua kiongozi wa serikali za mitaa. Hivyo tutakuwa tumetimiza vigezo vyetu.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, tujitokeze kushiriki uchaguzi. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, tujitokeze kushiriki uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa. Nasema kweli, nasema kweli.
Naam, ni Dodoma Jiji mtaa kwa mtaa uchaguzi festival, na leo tuko eneo la Kikuyu hapa. Mambo ndo kama hayo yanaendelea. Vijana wa Dodoma One Theater wakishambulia ipasavyo. Mambo yanaendelea katika eneo la Kikuyu. Tunaambiwa ni Kikuyu Kusini. Safi kabisa. Ni mwendelezo wa elimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kupitia mbinu ya sanaa. Na hapa tunahitimisha zoezi la leo katika kata ya Kikuyu.
Ambalo mlipewa vitambulisho. Zoezi hili halihusiana na lile ambalo lilipewa vitambulisho vya mpiga kura. Hili unakwenda kwenye kituo cha kujiandikisha kilichopo katika mtaa wako, unajiandikisha. Ni kiasi cha kuandika majina yako matatu, umri wako, yaani kwa maana tarehe ya kuzaliwa, unaweka saini, unaondoka. Kwa hiyo ni mchakato mfupi sana wa kujiandikisha, lakini ndio huo utakuwezesha kupiga kura mwezi ujao wa Novemba tarehe 27, ili uweze kumchagua mwenyekiti wa mtaa wako, lakini vile vile kuchagua wajumbe watano wa kamati ya mtaa, ambapo katika wajumbe watano wawili ni wanawake, lakini watatu watakuwa ni mchanganyiko. Hivyo basi, wananchi, tunaomba tujitokeze kwa wingi kwenye vituo vilivyoko katika mitaa yetu, tujiandikishe, tutumie haki yetu ya kidemokrasia. Lakini kumbuka kwamba serikali za mitaa ndio msingi wa mipango ya maendeleo yetu. Changamoto zetu mbalimbali za kimaendeleo, za kimahusiano, tunaanzia kwenye serikali ya mtaa. Kutambulishwa kwenye mamlaka mbalimbali tunatambulishwa na serikali za mitaa. Kwa hiyo hata mipango yetu ya kimaendeleo tunaweza tukaifanya kwa kuanzia kwenye serikali za mitaa. Wananchi tujitokeze kwa wingi kujiandikisha, lakini tukumbuke vile vile tarehe 27 mwezi Novemba, basi tutakuwa na zoezi la kupiga kura ili kuchagua viongozi wa serikali ya mtaa wetu. Kwa wale ambao bado hawajajiandikisha, sifa zinaeleweka, miaka 18 au zaidi, lakini wakati huo wana akili timamu, raia wa Tanzania na ni mkazi wa mtaa ambao unaotaka kupigia kura. Wananchi tujitokeze kwa wingi kujiandikisha. Siku zimebakia chache, zoezi la kujiandikisha litahitimishwa tarehe 20, limeanza tarehe 11 mwezi huu wa 10. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hii ya kutuwezesha sasa kupata sifa ya kuweza kuchagua viongozi wetu ifikapo mwezi wa 11. Lakini kumbuke kwamba mwezi wa 11 licha kuchagua viongozi wetu, sisi tunaojiandikisha tunakuwa na sifa vile vile ya kugombea endapo tuna vigezo, na vigezo hivyo ni vichache tu, kwamba uwe na miaka 21 na kuendelea, raia wa Tanzania, usiwe na ulemavu wa akili, lakini vile vile uwe mkazi wa sehemu wa mtaa ambao unataka kugombea. La kubwa zaidi, uwe unajua kusoma na kuandika. Basi tunapokuwa katika mazingira kama hayo, tunaweza kabisa sana sisi kugombea. Na kugombea ni kwa makundi yote, wanawake wanaweza kugombea, wanaume wanaweza kugombea, uwe mlemavu usiwe mlemavu unaweza kugombea, vijana unaweza kugombea, mama ntilie, bodaboda, mkulima, mfanyakazi, lolote yule anaweza kugombea, ili mradi tu ana sifa zile nne ambazo zimeainishwa. Asante sana